Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio na kama unatufuatilia katika Facebook, YouTube pamoja na podcast, basi mafundisho ya Neema na Kweli yanakuwa posted kila siku. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Na matokeo katika maisha yako ama hali ya maisha ulionayo ni matokeo ya kuamini kwako. Hivyo basi amua kufikiri vizuri ili uweze kuamini vizuri, ambayo itakusababisha utende vizuri na kupata matokeo mazuri. Namna pekee ya kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ndio maana basi tunakuletea mafundisho ya Kristo ambayo yanamlenga kumjenga mwanafunzi wa Kristo ili afike mahali awe na maarifa kama ya Kristo, ili aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kama una matokeo ya, ama hali ya maisha yako ulionayo umeridhika nayo, basi endelea na hicho unachokiamini. Lakini kama hali ya maisha yako hujaridhika nayo, kwamba unaposoma neno la Mungu unaona maisha yako yako tofauti sana na kile ambacho neno la Mungu linasema, labda ni wakati wa kusikiliza basi wazo mbadala sawasawa na kweli ya Kristo, ili likusaidie likutoe hapo ulipo na kupeleka katika kiwango kingine. Tunaendelea na somo letu linalosema neema ya kustawi, neema ya kustawi, neema ya kustawi. Na hii ni wiki yetu ya pili. Na jana tulianza tukaangalia mambo kadhaa, tukujikumbusha tu haraka haraka kwamba Yeremia 29:11 inasema mawazo ambayo Mungu anatuwazia, mawazo ambayo Mungu anakuwazia wewe na mimi ni mawazo ya amani, sio mawazo ya kutudhuru. Tafsiri nyingine anasema kwamba mipango, anasema najua mipango nilionayo, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha, sio mipango ya kuwadhuru. Kwa hiyo nataka hilo liingie kabisa rafiki katika akili yako kwamba Mungu anataka wewe ufanikiwe, Mungu anataka wewe ustawi, hana mpango wa kukudhuru. Na ukisoma waraka wa 3 wa Yohana, mlango ule wa kwanza mstari ule wa pili, Mtume Yohana anamwandikia mtu anaitwa Gayo, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile ambavyo nafsi yako ifanikiwavyo. Sasa najua Biblia za Kiswahili imesema kama roho yako. Neno sio roho. Kama una Biblia karatasi, kata hapo, andika neno nafsi, kwa sababu tafsiri sahihi ni nafsi. Kwa lugha ya Kiingereza ni soul, kwa lugha ya Kiyunani Kigiriki ni suke. Kwa hiyo anachozungumzia hapo ni suke. Kwa hiyo anasema tukachukua tafsiri tofauti tofauti tukachanganya, tukasema inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya kama vile ambavyo nafsi yako inavyostawi na kufanikiwa. Kwa hiyo tukaona wiki iliyopita kwamba mafanikio na ustawi wa mtu unategemeana na mafanikio na ustawi wa nafsi yake. Kwa sababu tunaona mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Na tukaona kwenye nafsi una akili ama fikra, alafu una hisia, lakini pia una maamuzi. Na kwa maana hiyo basi jana nikakuonyesha katika Joshua 1:8. Tena Joshua 1:8 tujikumbushe pale. Anasema kitabu hiki cha Torati ama cha neno kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Anasema maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo anasema nikihakikisha neno la Mungu liko katika mdomo wangu, nikalitafakari usiku na mchana, na nikawa ninafanya maamuzi. Kutenda, anasema ni kufanya maamuzi sawasawa na vile ambavyo Mungu amesema. Anasema nitaifanikisha njia yangu na kustawi sana. Nitarudia tena. Anasema neno la Mungu lisitoke kinywani mwako. Anasema litafakari mchana na usiku. Alafu tatu anasema kisha upate kutenda yaliyoandikwa humo. Hiyo neno kutenda ungeweza kusema kisha ufanye maamuzi sawasawa na hayo yaliyoandikwa katika neno. Anasema ukifanya hivyo wewe ndio utaifanikisha njia yako, wewe utastawi sana. Kwa hiyo tunafikia hitimisho gani? Tunafikia hitimisho kwamba mapenzi ya Mungu juu ya kwako wewe rafiki na juu ya kwangu mimi, juu ya watu wake ni wafanikiwe na kustawi sana. Wazo lingine lolote lililo kinyume na hapo ni uasi.
Wazo lingine lililo kinyume na hapo ni uasi. Mtu yeyote akija kuambia kwamba habari ya mafanikio na ustawi sio kitu kizuri, huyo mtu ni muasi, kwa sababu anakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na nikakwambia katika Warumi ile 12 mstari wa 2 anasema kwamba msifuatishe kawaida ya ulimwengu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Anasema ndipo mtaweza kuonja mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu. Sasa najua huko nyuma kuna fundisho lilipitaga kuzungumzia habari ya mapenzi ya Mungu, wakawa wanasema kuna acceptable will, kuna permissible will na sijui na perfect will. No. Kwenye Warumi 12 mstari wa 2 hajatofautisha. Anasema tu kwamba mapenzi ya Mungu ni mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu. Simple as that. Usikubali mtu akaanza kuleta vitu ambavyo havipo. Si Mungu huwa ana nusu mapenzi. Mapenzi yake ni either unakubaliana naye ama hukubaliana naye. Either umefanyia kazi ama hujafanyia kazi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu ukiangalia hata kwenye uumbaji wake, una usiku, una mchana, una kicheko, una kilio, una uzima, una mauti, una afya, una ugonjwa. Si hamnaga katikati. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo Mungu anataka wewe ustawi na kufanikiwa sana. Sasa kwa kuwa tumeambiwa habari ya kutafakari ni ya muhimu, na kwamba nikitafakari italeta matunda, kwa hiyo nataka tupige hatua. Tuende tukaangalie mstari mmoja kwenye Timotheo wa kwanza. Ama kabla kupiga kwenye Timotheo wa kwanza, twende tusimame kwenye Zaburi kwanza. Tusimame kwenye Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza, ya mlango wa kwanza, alafu tuanze mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sawa? Sasa huu mstari wa kwanza huu naomba niusome kwenye, tuangalie kwenye tafsiri ya neno amesemaje. Alafu tafsiri ya neno anasema hivi. Haleluya. Anasema, heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Sasa naomba sio kwenye lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna kitu nahisi hapa kimechuja, hawajakitafsiri sawa sawa. Nitasoma New King James Version. Anasema, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. Kwamba anasema, Kiswahili anasema heri, tafsiri sahihi sio heri. Tafsiri sahihi ni kwamba amebarikiwa. Maana kwa Kiingereza anasema blessed. Kwa hiyo amebarikiwa mtu asiyefanyia kazi mashauri ya wenye mizaa. Si anavyosema baraza la wenye mizaa, wengine nadhania kwenda kukaa na kufanya mzaha. No. Anasema ushauri. Anapozungumzia counsel anazungumzia ushauri kwamba angalia alivyosema, kwa sababu ile Kiswahili cha kawaida anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio na haki. Kwa maana nyingine, heri amebarikiwa mtu yule asiyefanya maamuzi kwa kutegemea ushauri wa mtu asiyekuwa mwenye haki. Na anasema pia wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala haenendi katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, wala haketi kwenye watu wanafanya mambo ya kijingajinga kipuzipuzi. Anasema huyo mtu amebarikiwa. Sasa angalia kinachofuata. Sasa kama sifanyi hivyo, mbadala wake ni nini? Angalia mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, ama neno la Bwana ndilo linalompendeza, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasema huyu mtu hafanyi hayo mambo, hafanyi maamuzi sana ushauri wa wasio haki, hasimami katika njia ya wenye dhambi, haketi barazani pa wenye mizaa. Anasema huyu mtu anachofanya nini? Anapendezwa na neno la Mungu ama sheria ya Bwana, na usiku na mchana ndio anatafakari neno la Mungu ama sheria ya Bwana. Anasema ukishafanya hivyo, ukitafakari usiku na mchana, kitakachofuata nini? Anasema naye atakuwa mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kama kwa majira yake. Sorry, ngoja nirudie tena mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Anasema kama wewe unatafakari usiku na mchana neno la Mungu, Haliondoki kinywani mwako, na unafanya maamuzi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Anasema wewe utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hata wakati wa kiangazi, wakati wa jua hautanyauka, utaendelea kutoa matunda. Anasema kila utakalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki, tena na tena neno linarudia, siri ya wewe kufanikiwa, siri ya wewe kustawi kama vile ambavyo Mungu amekusudia ni wewe kutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Sasa ngoja nikupeleke eneo jingine. Twende kwenye Agano Jipya, twende kwenye Timotheo mlango wa kwanza, Timotheo mlango wa kwanza, sorry, Timotheo wa kwanza mlango wa 4, Timotheo wa kwanza mlango wa 4, alafu tutasoma ule mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema hivi, ama nianze wa 14 hadi wa 15 anyway. Anasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Yaani huyu ni Paulo anamweleza Timotheo. Alafu anasema uyatafakari hayo aliyofundishwa, aliyoambiwa, huo unabii uliotoka juu yake. Ukae katika hayo, huo unabii uliotoka juu yake, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Anasema ukikaa ukatafakari hicho ambacho Mungu amesema katika neno lake, maendeleo yako, kuendelea kwako kutaonekana na kila mtu. Hakutakuwa siri, kutaonekana na kila mtu. Kila mtu ataona. Si, ina faida sana. Ndio maana kwa mfano rafiki, watu wengi wakinisikiliza na wakaja kwenye mikutano ama semina ambazo nazifanya, wakaangalia jinsi ambavyo nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu unatenda kazi na jinsi ambavyo revelation, funuo zinatoka, wanadhania kwamba mimi nimekuwa mtumishi kwa miaka mingi, wanadhania labda miaka zaidi ya 30. Si kweli. Ni muda mfupi sana nimekuwa mtumishi. Lakini ukweli ni kwamba nilitia bidii. Si, nilikaa nikajifunza, nikatafakari usiku na mchana, nikawa nazungumza kile ambacho Mungu amezungumza kuhusu mimi, nikawa nafanya maamuzi sawa na kile ambacho Mungu amesema, na hivyo basi kufanikiwa kwangu na kustawi kwangu kumekuwa dhahiri, kila mtu anaona. Kila mtu anaona. Na ndicho ambacho nakuletea na wewe rafiki, ufanye hivyo ili uweze kufanikiwa. Sasa swali linakuja, nimeambiwa nitafakari neno, natafakari kitu gani? Na nazungumza kitu gani? Na nafanya maamuzi sawa sawa na neno gani? Je, ni kila neno katika Biblia ambalo naweza kulitumia ama kuna namna fulani natakiwa nifanye? Sasa twende sasa kwenye Yohana. Tunaanza somo letu sasa. Hapa rafiki zinaanza gia sasa. Kwa hapa nataka utege sikio kweli kweli yani. Nataka utege sikio. Twende Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Nitakupeleka taratibu sasa. Okay, mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyo mwanzo, yani neno, alikuwako kwa Mungu. Alafu tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye, yani neno, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake, yani ndani ya neno, ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Kwa anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Na kwamba kila kitu unachokiona kimeumbwa hapa duniani kimefanyika kupitia neno. Na kwa maana hiyo rafiki, basi kila kitu unachokitaka kwa ajili ya mafanikio yako na kwa ajili ya ustawi wako unakipata kutoka katika neno. Kwa sababu gani? Hakuna kitu chochote unachoweza kukiumba kinachoweza kutengenezwa bila neno. Kwa hiyo neno ndio kila kitu. Na ndio maana tangu wiki iliyopita na wiki hii nimekuwa nikisisitiza habari ya wewe kujikita katika neno. Kiwango chochote cha maisha ambacho unakitaka rafiki, hali yoyote ya maisha ambayo unaitaka iliyo njema sawa sawa na mapenzi ya Mungu, mafanikio na ustawi ambao Mungu amekusudia juu yako unapatikana kupitia katika neno, sio nje ya neno la Mungu. Kwa sababu Mungu anatumia hilo neno kuumba kila kitu. You see? Kwa hiyo ndio maana anasema tafakari usiku na mchana. Ndio maana tukaona hilo neno unatakiwa ulipande ndani ya moyo wako. Sasa huyu neno, kwa ajili ya kuokoa muda, twende mstari wa 14 tumwangalie huyu neno ni nani. Mstari wa 14 anasema hivi, Yohana 1:14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo anasema huyu neno ambaye alikuwa kwa Mungu, ambaye alikuwa Mungu, Anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu. Na nirudie tena maana naona sasa. Okay. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo anatuambia huyu neno, mstari wa 14, akafanyika kuwa mwili tukamuona. Anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa huyu neno, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo anasema huyu neno akafanyika mwili, na huyu neno amejaa neema na kweli. Na huyu neno pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama unataka utoke kwenye mkwamo wa kiuchumi ulioko, unamhitaji neno. Kama unataka utoke kwenye magonjwa ulionayo na vifungo, unamhitaji neno. Kivipi? Unamchukua huyu neno, unampokea katika moyo wako, unaanza kumtafakari usiku na mchana. Roho wa Mungu anakuja juu yako, then anasababisha huyu neno anakuwa mwili. Maana yake nini? Kwamba huyu neno atadhihirika katika damu na nyama. Maana yake pasipo neno hakuna kitu chochote kilichofanyika. Na huyu neno ndani mwake imejaa ni neema na kweli. Kwa hiyo unamhitaji neno. Na huyu neno nani? Huyu neno ni Yesu Kristo. Yohana 14:6 anasema mimi ndio njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo unamhitaji neno. Unapomtafakari neno usiku na mchana, unapompokea neno ndani ya moyo wako ukamtafakari usiku na mchana, yeye atabadilika kutoka katika hali ya kuwa neno na atageuka na kuwa katika mwili. Kwa maana ya kwamba kama ulikuwa una upungufu wa fedha, then atageuka na kuhakikisha kwamba hizo fedha zimepatikana. Kama ulikuwa una kiungo kimekatika kwenye mwili wako, then atasababisha hicho kiungo kiweze kuota. Sijui kama unanielewa kinacho. Kwa mfano anasema let's say umeenda hospitali, alafu labda walikukata figo, alafu wakakuwekea figo za mtu mwingine, na zile figo mwili wako ume reject, umekataa zile figo. Na kwa maana sasa umekaa mahali huna figo, labda hata hiyo ulionayo inaishia inakufa. Nafanyaje? Je, nakubali kufa kama madaktari walivyoniambia, ama nirudi niseme no, no, no. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilichoumbwa. Na huyu neno namjua ni Yesu Kristo. Kwa hiyo neno anasema nini? Neno anasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ninyi mlipona. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba nachukua neno nasema kwa sababu ya Yesu Kristo kupigwa mimi nilipona. Hivyo naamini kwa sababu ya hicho Yesu alichokifanya msalabani, leo hii napokea neno la Mungu ili liumbe figo mpya ndani ya mwili wangu. Si? Kwa hiyo ninapolipokea neno nikasema na liwe kwangu liumbike, liumbe figo, guess what? Roho wa Mungu anachukua hilo neno alafu anadhihirisha neno, anafanyika mwili. Kwa hiyo nini? Anakuwa figo. Kama vile ambavyo neno alifanyika mwili akawa Yesu Kristo. Si? Kwa hiyo changamoto yote unahitaji ni namna ya kuruhusu neno afanyike kuwa mwili. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Hichi kitu ni very simple. Na huyu neno ni Yesu Kristo. Neno linatuambia amejaa neema na kweli. Okay. Mstari wa 15 anasema Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 16 Kwa kuwa katika utimilifu wake, utimilifu wa nani? Wa huyu neno. Kwa kuwa katika utimilifu wake, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Sasa 17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema torati ililetwa na Musa, neema na kweli zikaletwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi neema na kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Neema ya Mungu ndio itakayokuwezesha kustawi. Si utakapochukua neno la Mungu ukalipokea uanze kutafakari, unatakiwa utafakari neno lipi? Unatakiwa utafakari neno ambalo liko katika nini? Katika muktadha wa nini? Wa neema na kweli. Si msingi wake ni neema na kweli. Bila hivyo itakuletea shida. Bila hivyo itakuletea shida. Sasa najua watu wengi wakianza kusikia habari ya neema, kuna watu wengi wametokeza kuanza kufundisha neema alafu wakaipindisha. Wakaanza kuleta neema kana kwamba vile kila kitu holela kinafanyika. Lengo la neema sio hilo. Neema kazi yake ni kumuokoa mwanadamu na kumwezesha na kumfundisha. Sawa? Sasa nataka tuangalie kitu kimoja hapa. Kwa hiyo ina maana mstari wa 17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa nataka uone kitu kimoja. Yesu Kristo ambaye ni neno Na huyu neno alifanyika mwili, Yesu Kristo ambaye ni neno alifanyika mwili, ambaye amejaa neema na kweli. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba pasipo yeye hakuna kitu chochote kinachoweza kuumbika. Kwa hiyo kama nataka kutengeneza maisha mapya, kama nataka kuboresha eneo langu la fedha na uchumi, kama nataka kufanikiwa sana na kustawi sana, kama nataka hiyo ndoto yangu ya kufanikiwa na ya kustawi sana iwe halisi, nahitaji neno. Na hili neno linaloweza kuumba anakuambia ni Yesu Kristo ambaye amejaa neema na kweli. Kwa hiyo maisha yangu basi yanatakiwa yategemee neema pamoja na kweli. Kwa maana nyingine natakiwa niishi maisha ya neema katika kweli. Natakiwa niishi maisha ya nini? Ya neema katika kweli. Twende kwenye Wakolosai nikuonyeshe kitu. Wakolosai mlango wa kwanza. Paulo anazungumza mambo kadhaa kuhusu kanisa la Wakolosai. Alafu nitafute mahali nianzie mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema hivi, Wakolosai 1 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema tuamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea, tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Unaona swala la kweli linapokuja, kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kwa hiyo ninachotaka kuonyesha nini? Kwamba kama unataka maisha ya kufanikiwa sana na maisha yenye mafanikio na kustawi sana, unahitaji kuishi kwa kutegemea neema ya Mungu katika kweli. Neema ya Mungu katika kweli. Angalia ule mstari wa 6 anavyosema. Anasema iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kwa hiyo utakapoifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, inakusababisha wewe uweze kustawi. Na ndio lengo ambalo nataka kuonyesha sasa, kwamba nataka kuonyesha namna ambavyo wewe unaweza ukafanikiwa na kustawi pasipo kuvuja jasho. Unajua tumezoeshwa tangu tumezaliwa mpaka tumekuwa watu wazima, kila kitu tunakipata kwa kuvuja jasho. Watu wengi sana hawajajua, kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya neema na kweli ya Mungu, nina uwezo wa kuchukua neno la Mungu na neno la Mungu likanifanikisha, likanipa matokeo ya kushangaza pasipo mimi kuvuja jasho. Si ndio maana anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Na hilo neno huzuni ni neno la Kiingereza anasema sorrow. Ni kuvuja jasho, kazi ngumu, shurba na kero. Anasema ana uwezo wa kukupa utajiri ukastawi bila wewe kuvuja jasho, bila kukaa katika shurba. Sasa namna pekee ya kuwa na maisha ya mafanikio na ustawi ni kuchagua Torati ya Musa au neema na kweli iliyoletwa na Yesu Kristo. Kumbuka, pasipo Yesu Kristo hakuna kitu kilichoumbwa. Kwa hiyo kama kila kitu kiliumbwa kwa sababu ya neno ambaye ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo amejaa neema na kweli, then natakiwa nianze kujifunza na kuipokea neema ya Mungu. Unaweza ukaishi maisha yako ukatafuta mafanikio na ustawi kupitia neema ya Mungu kwa njia ya imani, ama ukatafuta mafanikio na ustawi kupitia torati ya Musa kupitia kuvuja jasho. Uamuzi ni wako rafiki. Na kuanzia kesho sasa tutaanza kuchambua haya mambo mawili: utumishi wa Musa katika kuleta mafanikio na ustawi, na utumishi wa Yesu Kristo kupitia neema na kweli katika kuleta mafanikio na ustawi. Alafu wewe mwenyewe utafanya maamuzi ya kuchagua. Wewe mwenyewe utapima kama sasa hivi unaendesha maisha yako kwa kufuata torati ya Musa ama neema ya Yesu Kristo. Basi rafiki, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia. Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama umesema nimesikia kumbe kila kitu kinaumbwa kupitia neno ambaye ni Kristo, na mimi nataka kuumba na kubadilisha mazingira yangu, basi kitu cha kwanza ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Hakikisha unaamini toka kwenye vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Na kukaribisha, tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, tuweze kufanya maombi kwa ajili yako. Na ukiwa na maswali usisite kutupigia na kutuuliza. Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ametoa maisha yake kwa Yesu Kristo siku ya leo. Na mkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumkuza na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.